E bwana, mambo ni mazito kwelikweli katika mchezo huu wa dabi ya Kariakoo, na namuona Dickson Job ambaye ni nahodha kwa upande wa klabu ya Dar es Young Africans. Kuna namna kama sehemu ambayo ameumia basi ni sehemu ngumu kwelikweli, ndio maana ameweza kukaa chini na kuendelea kulalamika. Maumivu ambayo anayapitia ni maumivu makubwa kwelikweli, lakini pia naona Steve Barker ambaye ni kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba akiendelea kukipanga vyema kikosi chake, na naona Bakari Nondo Mwamnyeto akiendelea kupasha kwa ajili ya kujiweka sawa ili kuhakikisha anaenda kumreplace kama mtu mzima Dickson Job atashindwa kuendelea na mchezo, na naona anawekwa kwenye machela kwa ajili ya kuhakikisha anatolewa nje, so huenda substitution ikafanyika dakika 36 na nafasi zinaonekana kabisa kuna namna mambo sio mazuri. Kuna kombo moja ambayo inasumbua kweli kweli, kombo ya mtu mzima Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala akikutana na kashikashi nzito kweli kweli kutoka kwa Libasse Gueye. Libasse Gueye ni moja kati ya watu ambao wanampa kashikashi nyingi sana Mohamed Hussein, yani ni moja kati ya upande ambao wananchi wanatakiwa kuendelea kuongeza umakini kwa kuwa hiyo kolabo ni noma sana. Mashabiki wanaendelea kushangilia na kile ambacho kinachoonekana uwanjani, kwa kuwa kila mmoja anaona kama hii ndio nafasi pekee ya kuweza kufanya mabadiliko, na naona tayari Bakari Nondo Mwamnyeto ameanza kubadilisha t-shirt, huenda Dickson Job asiendelee na mchezo kwa hali ambavyo inaonekana. So ni swala la muda kuweza kuona ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini pressure ni kubwa sana katika mchezo huu ambao unaendelea, na Libasse Gueye na Anicet Oura ni moja kati ya watu ambao wanapeleka pressure kubwa sana katika nafasi ya hatari katika eneo la wekundu, katika eneo la klabu ya Dar es Young Africans. So ngoja tuone ni kitu gani ambacho kitaendelea, maana Dickson Job ipo nje bado na tayari anaandaliwa Bakari Nondo Mwamnyeto kwa ajili ya kuchukua nafasi ambayo itakuja kuongeza nguvu katika eneo la ulinzi. Yupo mtu mzima Damaro imebidi arudi chini huko kwa ajili ya kuongeza nguvu pamoja na Ibrahim Bacca, lakini pia Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala. So mambo ni mazito katika mchezo huu na wekundu wa Msimbazi Simba wanaendelea kukabia juu kuhakikisha hawatoi nafasi kwa upande wa Yanga kucheza, lakini pia kupanda katika eneo lao la ushambuliaji. Tayari Bakari Nondo Mwamnyeto anaenda kuchukua nafasi ya Dickson Job ambaye amepata majeraha. Mambo ni magumu kwelikweli kwa upande wa klabu ya Dar es Young Africans. Ngoja tusubiri tuone ni kitu gani ambacho kitatokea. Tayari Dickson Job ameenda nje na Bakari Nondo Mwamnyeto ametambulishwa ndani katika kipindi hichi cha kwanza dakika 38, mchezo wake wa tisa katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Mambo ni magumu kweli kweli katika mchezo huu wa dabi ya Kariakoo. Huenda mnyama akafanya maajabu, ngoja tuone, lakini Yanga pia subiri tuone. Lakini kwenye dakika hizi ambazo nimeshuhudia mchezo, wananchi wanaonekana wamezidiwa pakubwa sana, sio kwenye kutengeneza nafasi, hata kwenye mashambulizi ya hatari pia. Klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imeonyesha ni kwa namna gani ambayo wamekuwa bora katika mchezo huu. Nafasi moja pekee ambayo ameitengeneza Mudathir Yahya ambayo imeishia kwenye miguu ya mtu mzima Chachi Boy Maxi Mpia Nzengeli, kisha ikafutwa kutoka kwenye lango la Simba. Baada ya pale, naona ni mashambulizi tu ambayo yanaelekezwa kwa upande wa Dar es Young Africans. Ngoja tusubiri tuone. Wekundu wa Msimbazi Simba wanaendelea kuongeza pressure huku wananchi wakiendelea kuhakikisha wana maintain mchezo pamoja na kucheza kwa kuachiana nafasi. Let's wait and see ni kitu gani ambacho kitaendelea, ila mambo ni mazito.